Katika jioni ya leo tunakuja mbele zako tena tukiwa na shukurani za pekee kwa sababu ya wingi wa neema zako na rehema zako katika maisha yetu. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umetulinda na kutupatia nafasi tena ya kuhudhuria kwa ajili ya mafundisho katika juma hili la uwakili. Baba, ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa katika jioni ya leo tukapate kibali machoni pako tena. Likiwepo jambo lolote ambalo linaweza likasababisha tusipate kibali machoni pako, Bwana, ninakusihi ukatuhurumie na ukatusamehe kupitia jina la Yesu Kristo. Jioni hii Baba, ninauweka mkutano huu mbele zako. Kila aliyeko hapa Baba, ukambariki na Roho wako Mtakatifu akawe pamoja naye, ili neno ambalo litatolewa na mtumishi wako Baba yetu likaeleweke katika mioyo yetu. Lakini pia namweka mtumishi wako Pastor na Dr. Lucas Nzungu ambaye umemwandaa kwa ajili ya wiki hii yote, uwe pamoja naye, unene naye tena, akawe ni chombo ambacho utapitisha neno lako kwa kwetu. Na Baba, ninaomba pia kwa ajili ya wapendwa ambao bado wako njiani, wengine wanapambana na foreni ili wawahi kufika katika kipindi hiki. Ninawaombea uwasaidie na uweke wepesi wawahi kufika, na sifa na utukufu virudi kwako. Lakini naomba pia kwa wale watakaosikiliza kwa njia ya mtandao, uwabariki pia. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi kabla pastor hajasimama kwa ajili ya kuanza somo au kunena neno la Bwana, nikaribishe kwaya ya kanisa la Mbezi Luis. Jioni ya leo kama ilivyo kawaida katika wiki hii tunaye Dr. na Pastor Lucas Rugemalila Nzungu, mkurugenzi wa idara ya huduma za uwakili, amana na majengo kutoka kule Mara Conference. Yuko hapa katika kanisa la Mbezi Luis kwa ajili ya juma la uwakili, kwa ajili ya kutukumbusha na kutupatia nuru mpya kuhusiana jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anasimamia habari ya zaka na sadaka katika kanisa la Mungu. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakukaribisha ufuatane nasi katika kipindi hiki. Bwana aweze kukubariki. Asante.
Mada zetu ni za uwakili, na jana tulikuwa tunahusika na mahali ambapo zaka na sadaka zinapelekwa, na Bwana alisema mwenyewe katika maandiko kwamba mahali atakapopachagua yeye, sifa ya kwanza aliweke jina lake, sifa ya pili makao yake, sifa ya tatu, kwamba mahali ambapo anapachagua yeye ndipo zaka na sadaka zinapelekwa. Na tukachunguza ndani ya Biblia, tulisoma Kumbukumbu 12:5-6, kisha tukasoma Kumbukumbu 12 na ile aya ya 13 na 14 ambayo iliweka marufuku kwamba zaka ikipelekwa nje ya mahali alipopachagua Bwana kuna madhara na matokeo yasiyopendeza. Sasa tukaenda katika maisha ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Tuna sababu kwa nini tulimchagua Yakobo. Kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu, Biblia yako, katika Kutoka na ile sura ya tatu, Kutoka na ile sura ya tatu, ukisoma vizuri utakutana na mfumo ambao Bwana Anasema katika fungu lile la 13 na 14 na 15. Anasema Musa akamwambia Mungu. Kwa hiyo ni mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba yenu, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Jina lake hilo. Kwa hiyo Musa atakapowaambia mimi niko, atakuwa amewatambulisha aliyemtuma. Lakini imeandikwa katika maandiko matakatifu kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na katika Agano Jipya wanapokuja kumkamata Yesu, anawauliza swali, mnamtafuta nani? Wanamwambia Yesu Mnazareti. Alafu anajibu vile vile, ego eimi, mimi niko. Biblia inasema wakaanguka wote, wakaanguka. Kwani wanaanguka? Amejitambulisha kwa jina kuu takatifu la Mungu, mimi niko. Ni sawa na kusema amesema mimi ni Mungu. Kwa malaika wamekuja kumtumikia, na hawa nao wameanguka, maana hawastahimili, hawawezi kustahimili kuwepo kwa Mungu katikati yao, na wamelala kama wafu. Alafu Yesu anabadili maneno, anasema nimeshawaambia, mnamtafuta nani? Wanasema Yesu Mnazareti. Sema nimeshawaambia ndiye mimi. Lugha anaibadili, na anapoibadili wanamkamata. Kwa hiyo Musa kuja kwa wana wa Israeli na kutamka jina la Mungu na ukuu wake ni kama kuziita mbingu zishuke mbele yao, na maisha yao ya dhambi hakuna atakayekuwa salama. Mungu akampa jina jingine. Fungu la 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hilo ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yaani anajitambulisha akiwa amevaa nasaba ya kibinadamu ili wanadamu wawe na haki ya kumkaribia. Ni kwa sababu hiyo nikachagua mzee mmoja kati ya hawa wanaobeba jina la huyo Mungu tunayemwabudu, tujifunze kwake namna Mungu alivyoshughulika naye kwa habari ya matoleo. Na jana, pamoja na kwamba alitenda dhambi kadhaa ili aweze kupata mbaraka wa Ibrahimu, na tukaona mzazi wake akimwombea msamaha na kumkabidhi mikononi mwa Mungu, na Mungu akimpokea tena kama mtoto wake. Huyu Yakobo, na akamtokea kwenye maono. Na kama ulikuwepo kwenye maono hayo, aliona ngazi iliyopanda mpaka inashika mbingu, inaanzia chini mpaka inashika mbingu. Mahali pale, na anapoamka anatupa mambo manne. Kwanza anatambua, anasema Mungu yuko mahali hapa. Mbili, anasema mahali hapa panatisha kama nini? Yaani pana utukufu wa Mungu. Kuwepo kwa Mungu mahali alipo si mahali pa kufanyia mizaa mizaa. Tatu, hapa ni nyumbani kwake. Nne, ni lango la mbinguni. Na nikawaambia kwamba kanisa lenu hili ndilo Mungu amechagua aweke jina lake. Kwa hiyo Mungu yuko hapa, sio pa kutania na kufanya mizaa. Na hapa ndipo mambo yako yote yanaanzia ya kiroho, ya mahusiano yako na Mungu, ndipo penye lango lako la kwenda mbinguni. Bwana amekubali kwamba hapa Yakobo kwa kutambua hivyo kwamba zaka inakwenda penye sifa hizo, akasema Bwana ukiniongoza, ukanipa chakula nikavaa, nikala, nikashiba, nikavaa nguo, nikienda ukinilinda, nikaenda nikarudi tena nyumbani mwa baba yangu, sasa nitakutolea 1 ya 10. Kwa maneno mengine, nitaleta zaka hapa nyumbani kwako. Na ili kuthibitisha hayo, akaamka kwenye usingizi, akachukua jiwe alilokuwa amelilalia, akamimina mafuta. Na niliwaambia kumimina mafuta ni kuweka wakfu. Kaweka wakfu eneo hilo, amelitenga rasmi na ataleta zaka yake. Sasa leo ninakuza mada kidogo. Niwaambia kwamba kwa kuwa tunataka kufahamu hizi mada, tutazikuza taratibu mpaka zieleweke. Leo ninakuza mada kidogo. Kwa nini Mungu alimtokea akiwa pale Betheli? Maana alipaita mahali hapa Betheli. Na Biblia ikasema mwanzoni hapa palikuwa panaitwa Luzu, lakini yeye akapaita Betheli, yani nyumbani mwa Baba. Neno hili Betheli niliwaambia jana ni neno la Kiebrania lenye majina mawili. Neno Beth maana yake nyumba, Eli Mungu. Kwa marafiki zangu mlio hapa, jana nikasema hata kwenye kuchagua majina, chagua kwa akili. Injili yetu ya Wasabato ilianzia Upareni. Mjerumani alipokuwa anawafundisha Wapare kule, aliwafundisha vizuri zaidi. Sisi tulipoanza kupeleka injili, mambo mengine tuliacha. Kwa sababu kama Mpare anampa mtoto jina kwa kuzingatia mafundisho aliyopokea ya kwanza, hafanyi kwa kubahatisha. Eli bariki, Eli neema, Eli twaza. Aka kajina ka kwanza Eli maana yake ni Mungu. Eli bariki maana yake Mungu anabariki. Eli neema, Mungu ni neema. Sasa sisi tulipopata Ukristo na usabato huu tukatupa hayo mafundisho ya Mjerumani ambayo yalikuwa sahihi, tukachukua yetu ya kienyeji ambayo ni mgogoro mtupu, shida. Mtu anaitwa shida, masumbuko, matatizo. Sasa inaweza ikawa ya Kiruga, makoye. Yaani tumebeba majina ambayo ni mgogoro mtupu. Wera akijita msiba. Yaani ni jina kubwa.
Ukitamka unakuwa peke yako kanisani, lakini neno lenyewe ni msiba na lina maana hiyo hiyo, halina tofauti, kwamba kwako kuna msiba. Sasa ukija msiba kwako usishangae hata jina. Kwa hiyo sisi tukabeba ya kwetu haya bila akili, kumbe tungeweza kuyatengeneza yakasomeka vizuri. Kwa hiyo Mungu huyu baba yetu wa imani wa zamani huyu akapageuza hapa, akapaita Betheli kutoka kwenye jina la awali Luzu, maana yake Beth Eri, nyumba ya Mungu. Na kwa kweli nyumba ya Mungu akaweka na jiwe la msingi akaliwekea mafuta. Sasa leo ninafanya kazi ya kusonga mbele, sitaki kwenda haraka, maana nikienda haraka nitaacha watu. Siko kwenye accomplishment hapa ya mafungu, niko kwenye uelewa. Zaka unapoipeleka unaipeleka wapi? Kwa nini Mungu alimtokea mahali hapa? Na kwa nini ili kanisa limejengwa hapa? Hapa halipo kwa bahati mbaya ili kanisa. Katika mipango ya Mungu yatokea milele, aliona litajengwa hapa na akaamua aweke jina lake hapa. Zamani kabla hata Yakobo hajazaliwa, nenda Mwanzo sura ya 12. 12 Mwanzo. Angalia vizuri hapo sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Hapa ndipo kwa mara ya kwanza Ibrahimu anaitwa, ambaye Yakobo amepewa mbaraka wa Ibrahimu. Hapa ni mara ya kwanza anaitwa. Angalia fungu la kwanza, anasema Bwana akamwambia Abrahamu, hata hajaitwa Ibrahimu, ndiye ameitwa. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo Ibrahimu anatoka aende kwenye nchi ambayo Bwana atamuonyesha. Na anapokuwa ametembea, Bwana anaanza kumuonyesha na kuweka alama mahali ambapo Bwana amekusudia kuweka jina lake. Nenda fungu la 8, nenda fungu la 8. Anasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa wapi? Wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akafanyaje hapo Betheli? Akamjengea Bwana nini? Madhabahu huko, akaliita jina la nani? Kwa hiyo hapa Betheli ambapo leo huyu kijana ameota ndoto, Ibrahimu ndipo alipojenga madhabahu ya ngapi? Ya kwanza ya kutoa kafara. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Miaka mingi hujua kwamba huyo ni babu yake Ibrahimu, ameshakufa, alishakufa, aliyemzaa Isaka. Lakini kwenye safari yake hapa ndipo palikuwa mahali pa kwanza ambapo Bwana alimpa, na hapa ndipo kwa mara ya kwanza Ibrahimu akajenga madhabahu ya kutoa matoleo yake. Na hapa hapa madhabahu ilipojengwa ndipo Bwana anamtokea Yakobo, anasema mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka baba yako. Nchi hii ulalayo nitakupa. Nchi aliyowahi kumpa nani? Ibrahimu. Sasa naahidi kumpa nani? Yakobo. Nenda sura ya 13.
Nenda sura ya 13 ya kitabu cha Mwanzo. Leo tunajishughulisha kuangalia, je, ilikuwa ni kwa bahati mbaya Mungu kumtokea mahali hapa? La hasha. Sura ya 13 na lile fungu la kwanza anasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe, kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Fungu la pili, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Sema haleluya kwa hilo. Maana watu wanafikiri utajiri, hawa wazee wa imani walikuwa matajiri. Nitakuja kwenye utajiri baadaye. Ngoja nifundishe kwanza misingi, nijenge kwanza misingi. Maana watu mnakumbatia umasikini. Kwa taarifa yako, hakuna fungu la kukumbatia umasikini, halipo kwenye Biblia nzima. Ukiliona uniletee. Hakuna fungu la kukumbatia umasikini. Lile mnalosemaga kwamba ninakumbatia umasikini sio lenyewe. Heri masikini wa roho au ni masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo la kukumbatia umasikini halipo, utakesha nalo. Lazima kwenye semina hii utumie akili. Wewe jiulize kwamba mnapokuwa mna maombi mazito na mnakemea, na akatokea mhubiri akakemea na pepo na watu wakaanguka na mapepo. Tumia akili yako sasa. Uliwahi kuona tajiri anaanguka? Fikiria tu kwa uzoefu wako. Uliwahi kuona tajiri anaanguka? Si mnanielewa? Uliwahi kumuona? Uliwahi kumuona? Fikiria vizuri. Usikae tu kanisani bila kuelewa maandiko. Uliwahi kuona? Na wengine mtaanza kusema sasa anapendelea matajiri. Nimekuuliza, uliwahi kuona anaanguka? Wanaoangukaga huwajui. Uliwahi kuona? Au Yesu aliposema kuna talanta ametoa za aina tatu, 5, 2 na 1. Hizo ni talanta alitoa. Si Yesu ametoa mfano wake. Wa kwanza alimpa 5, wa pili akampa 2, wa tatu akampa 1. Alafu akaenda, alafu akarudi. Aliporudi wa tano alikuwa amefanya nini? Ameongeza ngapi? Zimekuwa ngapi sasa? 10. Wa mbili ameongeza 2, zimekuwa ngapi sasa? Wa moja. Utafikiri aliishi Serengeti kule nakotoka. Maana la kwanza lilikuwa ni tusi zito. Anasema nakujua wewe ni mwenye moyo mgumu. Tusi namba 1. Tusi namba 2, unavuna usipopanda. Tusi namba 3, unakusanya usipotawanya. Matusi mangapi makubwa? Matatu. Sasa mnisaidie, kati ya hawa watatu nani ana pepo? Halo? Tunawasiliana hatuwasiliani? Tunawasiliana hatuwasiliani? Nisaidieni, kati ya hawa watatu ni nani ana pepo? Ni wambii, ni watano. Amepewa ngapi? 5. Amefanya kazi nazo, amekuja na ngapi sasa? 10. Wa mbili amepewa 2, amefanya kazi, amekuja na ngapi? Wa nne, wa moja amekuja na ngapi? Amekuja na manini mdomoni? Matusi. Matusi yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo ana nini huyu tayari? Ana pepo. Sasa tukemee pepo. Pepo toka, pepo toka. Nani ataanguka? Usinipe majibu, tutaendelea na somo halijaisha. Somo halijaisha. Kama hujielewi, kama hujitambui, leo anza kujitambua kwamba kuna kitu Mungu amekupa, kisipoingia kazini unadaiwa. Wewe umepewa talanta, alafu unakuja na mdomo wenye matusi kwa aliyekupa. Na Bwana akasema hata hii moja aliyo nayo Afanye nini sasa? Anyang'anywe, apewe mwenye ngapi? Mwenye 10. Aliye nayo ataongezewa, asiye nacho hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo tunapofundisha tufundishe Biblia. Maana nikisema utajiri unaanza sasa hapo mwenye pepo yuko wapi hapo? Ni mwenye 5? Ni mwenye 2? Ni mwenye 1? Na wakikemea pepo, kanisa lina wenye 1 20 au 500 wasiofanya kazi, wanaobaki na malalamishi tangu asubuhi mpaka jioni. Akikuona unaingia gari anaanza kuzungumza, anasema ah, huyu anaingiaga na gari kila siku, ananiuzi mimi huyu jamaa, alafu anapaki mpaka anatumalizia nafasi. Sasa wewe unapaki liko wapi? Yaani unajua, ngoja nikwambie, njoo kwenye semina hizi, hata namna ya kufikiri lazima kubadilike. Lazima aina fulani ya kufikiri kuondoke kichwani mwako ili Bwana atawale mawazo yako. Unaweza ukawa una na unaiba na hujawahi kwenda hata kubomoa nyumba, lakini ukipita tu kwenye maduka yamejaza yamejaza yamejaza, kwa kuwa wewe una mgogoro tayari, unaanza kusema yani kukitokea hata kimbunga tu hapa, yani lazima ni yani itokee tu hata yani unakuwa na mawazo ya kijinga. Ni sawa na kijana aliyemchumbia binti na akakataliwa, na sasa amekaa kwenye kiti anaanza kuwaza na waza. Unajua akili nayo ni mbovu sana, inampeleka mpaka kwenye utajiri, anatajirika kwa kwenye kiti, anatoa na mahari, anamaakiza. Alafu tuliwahi kuwa kwenye kanisa moja tumekaa, alafu huyo akawaza akawaza akawaza, aliyekataliwa. Ghafla nimekaa hapo mchungaji, nikastukia huku nyuma nimepigwa teke kidogo, washiriki wammaliza, akasema muache muache. Naye ndio sasa akili zimenasema mchungaji samahani kwa kukaa naye, kumbe mwenzao alikuwa amewaza kukataliwa, mpaka akili imemwambia amepata mali, mpaka ametoa mahali. Sasa aliponikanyaga alikuwa kwenye matching chinchi chinchi chi, kumbe yuko kwenye kiti kanisani. Kwa hiyo hii akili ndio maana Mungu akasema moyo huwa mdanganyifu mno, maana moyo wa mtu ni akili yake. Ananikanyaga huku nyuma, kumbe jamaa yuko kwenye matching. Asema samahani mchungaji, unajua nilikataliwa, sasa si mawazo yanipelekaje, yani nilikuwa naona ni kama nimempata yani na macho yani. Akili inaweza ikajaza vitu visivyokuwepo. Ibrahimu aliwahi kujenga madhabahu Betheli, ambapo Bwana amemtokea Yakobo ili alithibitishe agano, maana mzee amembariki Isaka, amembariki kijana apewe mbaraka wa Ibrahimu. 13 Mwanzo anasema, 13 Mwanzo anasema Ibrahimu akapanda kutoka Misri na mkewe na kila alichokuwa nacho na Rutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo na fedha na dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli na Hai. Napo ndipo palikuwa na nini? Hako ndo nakataka. Napo ndipo palikuwa na nini? Madhabahu aliyoifanya hapo namna gani? Kwanza, naye Ibrahimu akaliita jina la Bwana hapo. Na moja ya sifa tuliyoiona ni kwamba mahali unapopeleka ibada pawe pamechaguliwa na Bwana, ameweka jina lake, ni makao yake, ni lango la mbinguni. Sasa nauliza, je, mahali hapa ambapo Yakobo amelala akaota ngazi, je, palichaguliwa na Bwana au palikuwa pa kuchaguliwa?
Jina lake lilikuwepo Bwana hapo, liliwahi kuitwa mahali hapo, au lilikuwa bado halijawahi kuitwa? Liliwahi kuitwa na Ibrahimu, aliwahi kujenga madhabahu hapa. Kwa hiyo Yakobo anapokuwa amelala mahali hapa, yeye hapajui, maana ni miaka mingi, na unajua Ibrahimu anakufa na miaka 100 na kitu, kwa miaka mingi imepita. Alafu Isaka naye anakuja kumzaa huyu akiwa na miaka 100. Kwa hiyo unaweza ukapiga ni zaidi ya miaka 100 na kitu imepita hapa. Palisha hata alama ilishaondoka, ila yeye aliyepachagua bado anapatambua. Kwa maneno mengine, miongoni mwa mawe aliyoyachukua Yakobo siku ile na kupatengeneza ili alaze kichwa chake, yalikuwa ni miongoni mwa mawe yaliyokuwa yametengeneza madhabahu ya Ibrahimu. Na anapoiwekea mafuta, anaweka kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anamuongoza kuweka mafuta, maana hapa paliwahi kuchaguliwa na Bwana kwa ajili ya Ibrahimu. Na kwa kuwa yeye amepewa mbaraka wa Ibrahimu, hapa ndipo mahali anapotakiwa kuleta madhabahu, kafara yake. Hapa ndipo ambapo baba yake, babu yake Ibrahimu aliwahi kuleta wanyama na kutoa kafara, na Bwana alikwisha pachagua mahali hapa. Na kwa sababu hiyo, mahali hapa ndipo ambapo Mungu alikuwa amepachagua siku za usoni kupafanyia matengenezo makuu. Nenda kitabu cha Waamuzi, nenda kitabu cha Waamuzi ili tuone siku za usoni nini Mungu alikuwa amepanga kwa ajili ya eneo hili. Nini Mungu alikuwa amepanga. Waamuzi sura ile ya 20. Waamuzi na ile sura ya 20. Ninaanza kusoma fungu la 26. 26. 26. Anasema, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli na kulia, waketipo hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuweko huko siku hizo. Haleluya. Kwamba siku za baadaye hapa palipochaguliwa na Bwana ndipo tena kulikuwa na sanduku la agano. Hapa hekalu lilikuwa halijajengwa, lakini taifa la Israeli lilikuwa tayari lipo, na Mungu tayari alikuwa ameshawapa amri 10, na wamesafiri, wamekuja kwenye nchi hii ya ahadi, wameshapigana vita na vita, na wameshafanya dhambi, na sanduku limeshatekwa na kupelekwa kwa Wafilisti, na Wafilisti wakaliweka juu ya ng'ombe lilipowaletea vituko, maana waliliweka ndani ya mungu wao ambao alikuwa ni lisanamu Akron. Na walipoamka wakakuta Amevunjika, ile sanamu imevunjika vunjika. Kwanza ile sanamu walipokwenda wakakuta imeanguka, lakini imesujudia sanduku la agano. Tafsiri yake ni kwamba Mungu aliye juu ya sanduku la agano ni mkubwa kuliko masanamu yao. Najua kuna ibada za masanamu. Enzi zile nilikuwa Mkatoliki. Siku ya Kristo ya Kwaresima tunakuwa na sanamu ya Yesu hapa kubwa. Na washiriki wote wa kanisa tunapita mmoja mmoja. Kabila langu limekutendea nini? Nijibu. Unabusu, unaondoka. Kabila langu limekutendea nini? Limekufanyia nini? Nijibu. Unabusu, unaondoka. Wale watumikiaji wanapangusa. Korona ilikuwa haijaja. Sitaki kusema sana, lakini nawaonya wale ambao mnaendelea na hizo ibada, acha hizo, ndio kuabudu masanamu yenyewe hiyo. Sasa hii sanamu Mungu wa Wafilisti, ile sanduku lilipowekwa kwenye nyumba ya Mungu wa Wafilisti, kwa dhana kwamba Wafilisti waliamini kwamba wamewashinda Israeli. Hapo ni wakati wana wa Eli walipokufa wale vijana, na Israeli wakashindwa vita, wakarudi na sanduku likabaki kule. Kwa hiyo hawa wakaona vita tumeshinda kwa nguvu za Mungu wetu. Kwa hiyo wakalibeba sanduku, wakalibeba, wakaliweka ndani ya nyumba ya Mungu wao. Akroni, Dagoni ni majina yake. Kwa hiyo yule Mungu Dagoni, walipoamka asubuhi wanakwenda sasa kumshukuru Mungu wao, wakakuta yule Mungu wao, yeye ni sanamu lile kubwa, limeanguka na kusujudu mbele ya sanduku la Bwana. Tafsiri yake ni kwamba huyu Mungu mwenye kiti cha enzi hapa kwenye sanduku ni mkubwa kuliko hii sanamu. Wakachukia sana, wakamrudisha Dagoni kwenye hali yake ya kawaida, akakaa kama kawaida, wakamketisha. Sasa Mungu hakuketisha. Unajua kwenye usabato, mpaka naingia usabato kulikuwa na sababu. Moja wapo ni hiyo masanamu sanamu hayo. Maana tulikuwa na sanamu moja kubwa imewekwa kule nyuma, ilikuwa mbele hapa ya Yesu, ya mzungu Yesu. Sasa ile kanisa nilikuwa na sali siku ya Jumapili tulipoenda usiku, kumbe kulikuwa na mtikisiko, ile sanamu ikaanguka, alafu ikavunjika vunjika. Kanisani tuliumia mno kwamba sasa sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Yaani dhana ya ndani ni kwamba Mungu amefanyaje, amevunjika vunjika. Tuliumia sana. Wakaja watumikiaji, nilikuwa mtumikiaji mmoja wapo, tukaenda tukaibeba, tukaitunza. Sasa tunatetemeka kabisa kwamba sijui Mungu atafanyaje, maana sasa ameanguka. Kulikuwa na mti wa mchongoma mbele ya kanisa, akaletwa fundi akaukata, akaletwa yule anayechonga sanamu, tena alitolewa Mwanza, akaenda akachonga sanamu mpya ya Yesu kwa kutumia mchongoma ambao ni mweusi. Kwa hiyo Jumapili iliyofuata tukakuta sasa sanamu mpya, lakini ya Yesu ni ile ile, ila sasa ni nyeusi. Moyo wangu ukahama. Hey, unajua Mungu ni mwaminifu, anaweza akakupeleka mpaka ukahama kwenye mambo ya ukijinga. Nikajiuliza siku ile, nikamfuata padri kwamba sasa huyu ni yule yule Yesu. Akasema ni yule yule. Angekuwa na uwezo wa kuangalia ndani, angejua hapa kuna muumini ambaye ameacha imani tayari. Nikaja na siku hiyo hiyo nilikuwa sina Biblia. Nikachukua Biblia hii kubwa hii, lakini yenyewe ni imprimata ya Katoliki kubwa. Kufungua tu nasoma soma mle kanisani, maana nilikuwa mtumikiaji. Nikakutana na kitabu cha Isaya, inasema wanaoabudu sanamu wanachonga, wanakata mti, wanapata kuni na kisha wanapata na Mungu wa kuabudu. Moyo wangu ukahama kabisa, hama kabisa. Wakisema tupige magoti, mimi napiga magoti.
Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, endelea kuwabariki washiriki wa kanisa hili. Mimi macho nimekodoa, shahama kabisa, hama kabisa. Kwa sababu mambo yanayotuleta kwa Mungu ni ya kawaida. How comes kwamba hii sanamu tena nayo tena ni Yesu? Ile siku nakumbuka siku ya mwisho kabisa niliyoacha kabisa na kusali, tukaitwa kwenye semina, alafu hakukufanyika chochote. Mimi nikaenda kumuuliza padri maswali yangu hakuyajibu, kaishia kunipa mesali ya waumini. Na siku ya Jumapili wazazi wamekuja wa seminari, tuko hapo, padri akaonyesha tulikuwa na semina nzuri, wakati mimi sikuiona. Vijana wenu wamekuwa na semina nzuri, kwa hiyo watapokea mkate na divai. Washiriki wote mkate na divai wa leo. Semina gani hii? Semina gani hii? Kwa hiyo nilipoenda nikachukua ile mkate na divai, nilipomaliza kuichukua nikanyoka moja kwa moja nikatoka mpaka nje. Kumbe baba yangu ameniona naye akanifuata mpaka nje, akaona naenda narudi nyumbani. Ndio nawaambia hivi, sijawahi kurudi kanisani lile, sijawahi kwenda Katoliki. Nilienda Jumura, baba ananifuata. Nilipofika nyumbani nikafungua, nyumba zilikuwa mbili, ya wazazi na ya kwangu na wenzangu na ndugu zangu huko. Nikafungua chumbani nikaingia, na baba akaingia. Akaniuliza swali namba 1, mbona umeacha ibada? Nikanyamaza. Mbona umeacha ibada? Nikanyamaza. Majibu ninayo. Mbona umeacha ibada? Nikanyamaza. Alipouliza mara 4, akaenda akaleta kiboko, kwa maana ya kiboko. Akanikunguta, akanipiga, nimenyamaza. Mbona umeacha ibada? Mwisho nikamwambia, baba sikiliza, kuanzia leo hii dini ni yako wewe na mke wako. Yaani yeye na mama yangu. Mimi biashara imefanyaje? Sasa hata hizi sheria nilikuwa sizijui, kumbe kuna sheria inasema waheshimu baba yako na mama. Kwa hiyo kibano cha hapo kilikuwa kikali kuliko cha kwanza. Piga piga. Nilipoumia kabisa, nikamwambia, ngoja nikwambie kali zaidi, hata papa ndiye mnyama. Baba akaacha kunipiga, akaweka bibi na kiboko huko, akagundua kwamba huyu mtoto kichwani hayuko vizuri. Baba mara moja akaenda akaleta Biblia, alikuwa nayo kubwa kabisa, imprimata, akaja nayo akaiweka, akaenda akafungua Mathayo 28, akasema sikiliza kijana wangu. Baba analia machozi maana amepoteza kijana. Akafungua Mathayo 28, akasema ngoja tu nikufungulie hapa kijana, naona akili yako sio ile ninayoifahamu. Alipofika tu Mathayo 28 fungu la kwanza, akasema ngoja nikusomee hapa. Sasa nikajiuliza kwanza, kwa nini ameenda Mathayo 28? Kwa nini ameenda? Akaanza kusema hata siku ya Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, mimi nikasogea nikachungulia, nikakuta amepiga mistari miekundu chwe chwe chwe. Nikamuuliza, baba, mbona umepiga mistari miekundu? Akaacha kusoma, akanitazama, akasema unajua hata mimi huwa na mashaka na hii siku ya ibada. Endelea kuja kwenye mkutano wetu. Wakati mwingine uko kanisani kwa kuwa hujui why you are in this church. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Yakobo anapoota, anaota maono kwenye eneo ambalo Bwana alikwisha lichagua tangu zamani. Na hapa ndipo Ibrahimu alipojenga madhabahu. Na baadaye hapa ndipo Wafilisti wanapoweka mnyama sanduku la agano juu ya ng'ombe wale, kama unavyosoma kwenye Biblia. Alafu ng'ombe wanatembea, wanatembea, wanapofika mahali hapa ng'ombe wanatulia na sanduku la agano linakaa hapa. Kwani ng'ombe watulie tena hapo?
Sio kwa bahati mbaya. Hapa ndipo penye jina la nani? La Bwana. Kabla hekalu halijajengwa, sanduku liko hapa. Na hapa ni kiwanja ambacho kilikuwa kimeshanunuliwa na mtu mwingine. Israeli. Mahali panapochaguliwa na Bwana ndipo inakwenda zaka. Mahali ambapo Bwana ameweka jina lake ndipo inakwenda zaka. Nyumbani mwa Mungu ndipo inakwenda zaka. Ndipo pana mambo yako yote. Nasema ndipo penye lango la mbinguni. Tafsiri, kwa nini ngazi? Kwa nini ngazi? Kwa nini tutoe zaka? Kwa nini? Maana Yakobo anasema kwa sifa hizo nitapeleka zaka yangu. Lakini kwa nini Mungu anamletea mfano wa ngazi inayofika juu mbinguni? Nini maana yake? Je, analeta kwa sababu Bwana amemtokea kwenye maono, au kuna ziada ambayo Yakobo Bwana ameifunua kwake? Soma katika Yohana, kitabu cha Yohana. Soma Yohana. Nenda Yohana ile sura ya kwanza ya kitabu cha Yohana. Mtakatifu Yohana, miongoni mwa mitume waliokuwa wadogo kwa umri, lakini waliopitia mambo magumu zaidi, hata kutokoswa kwenye pipa la mafuta. Yohana, tunaanza kusoma fungu lile la 47. Hapa kuna mtu ameongoka. Yaani kuna mtu ameongoka. Ameongoka. Kitaka kujua uongofu wao, jana tuliona namna walivyoanza kuja kuitwa kina Petro. Sasa angalia 43, tuanzie hapo tusome kisa. Anasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Mwanafunzi wa tatu sasa, maana walikuwa ni wawili, huyu ni wa tatu. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Jana tuliona Petro akiitwa. Anasema Filipo akamuona Nathanieli, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Yaani huyu Filipo ambaye ameitwa na Yesu hajafundishwa, lakini amekwisha amini ya kwamba huyu Yesu anayeniita ndiye Masihi. Kwa hiyo hata uwito ambao Mungu huwa anatuita sio kwa bahati mbaya, anajua una kazi ya kufanya. Sijuti kuwa msabato, maana huko kwetu ungelikuwaje? Kwanza ungelikuwaje msabato? Maana mimi nilipoingia kanisani naenda kusali kwa mara ya kwanza, niliyemkuta kanisani ni mzee Agustino Kamzora. Yeye nimkuta kanisani, baba yake na wakina Israeli Kamzora. Na mzee mwingine alikuwa anaitwa Matayo Kati na mke wake. Waliosalia ni watu wa kutoka Musoma, kutoka Upareni, waliokuja kufanya kazi. Sasa nakuja kuwa msabato. Sijuti.
Na hata ukisema Sabato hakuna anayeelewa. Maana watu wote wa Kagera wanaonisikia hata sasa wanajivuna kwamba kwanza kardinali wa kwanza duniani Mwafrika anatoka Bukoba. Na ukienda kwenye magazini ya mwaka 1963 kichwa kimeandikwa The First Negro Cardinal. Yaani Mwafrika wa kwanza, yaani mtu mwenye ngozi nyeusi wa kwanza kuwa kardinali. Sasa huyu mtu anafikiri yule kuwa kardinali na yeye inamsaidia. Kwa hiyo kuja kumuongoa huyu, na mama yangu ni mtoto wa katekista, unaanzaje kwanza? Unaanzaje? Lakini Mungu anapokuita na makusudi na anatumia vielelezo vya kawaida. Namshukuru sana kale katetemeko kalikoangusha sanamu kalibadilisha moyo wangu. Kuletewa sanamu ili ya kuchonga ya Mwafrika, nikayajua mafundisho kwamba sanamu za kuchonga zitakiwi. Sasa hapa kuna Filipo anaitwa, lakini Filipo day one anamtambulisha Yesu kwa Nathanieli ambaye yuko nyumbani, anasema tumemuona Masihi Yesu mwana wa Yusufu. Na Nathanieli anamwambia katika lile fungu la 46, Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Sio kila kitu lazima ujieleze sana, maana haiwezekani kumshawishi Nathanieli kwamba nabii ametoka Nazareti kwa tabia ya Nazareti, maana ndio ulikuwa mji cha karamu, na kila jiji na kila mji wa mkoa una eneo ambalo kwa kweli wanaotoka huko wamekomaa kwa mambo yote. Nazareti ilikuwa ni ya wahuni, watu wabaya, majambazi, majangili yanatoka huko. Sasa ndiko anaambiwa ametoka Masihi. Akasema, Filipo akamwangalia akasema, njoo uone. Kwa hiyo katika fungu la 47 anasema, basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwepo chini ya mtini. Ulipokuwepo chini ya mtini nalikuona. Sasa mtu yuko Manzese alafu anaona mtu aliye hapa Mbezi. Filipo, Nathanieli akagundua yote anayoyasema ni kweli, lakini jamaa yuko hapa, hayuko huko. Amejuaje? Angalia anavyosema Nathanieli sasa katika lile fungu la 49. Nathanieli akamjibu, Rabi, yani mwalimu, wewe u mwana wa Mungu na ndiwe mfalme wa Israeli. Haleluya! Tazama maneno mawili. Filipo ni mtu wa imani na Nathanieli ni mtu wa imani. Yaani kwa maneno machache tu hayo anasema wewe ni mwana wa Mungu, alafu wewe ndiwe mfalme wa Israeli. Na maneno yote yako sawa. Yesu akamtazama. Ndio maana Yesu alisema hivi, mtu hawezi kuja kwangu mpaka ameitwa na Baba. Hawa walikuwa wanaitwa na Baba kwa wafuasi wa Yesu. Ndipo Yesu anakuja kwenye tafsiri yetu. Kwa nini kulikuwa na ngazi ambayo malaika wanapanda? Angalia sasa Lile fungu la 50. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo namna gani makubwa kuliko haya. Ni yapi hayo? 51 akamwambia, amini amini nafanyaje? Nawaambia. Sasa maneno haya alikuwa anamwambia bado Nathaniel. Ukisema nawaambia, unamwambia Nathaniel. Ulitakiwa kama unamwambia Nathaniel unasema na kuambia. Anatuambia mpaka sisi. Amini amini nawaambia, mtafanya nini? Mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa nani? Wa Mungu wakikwea na kufanya nini? Juu ya nani sasa? Kwa hiyo ngazi ni nani? Ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo alichokiona Yakobo ni nini? Aliona msalaba wa Kristo. Tafsiri, aliona msalaba wa Kristo ambao utawekwa duniani, lakini peke yake msalaba huo utaziunganisha mbingu na nchi. Na juu ya msalaba ambapo mwana wa Adamu yupo, Yesu anasema mutaona malaika wanapanda wanashuka, lakini wanashuka juu ya nani? Ya mwana wa Adamu. Kwa mwana wa Adamu amegeuka kuwa ngazi ya kutupeleka mbinguni, ambapo malaika wanapanda, malaika wanashuka, malaika wanapanda, malaika wanashuka. Na Yesu anasema nyinyi malaika zenu huhudhuria mbele za Bwana. Wanahudhuria kufanya nini? Wanapeleka taarifa zetu, wanapanda, wanashuka juu ya mwana wa Adamu. Sasa utaniuliza, kama ndiye ngazi, mbona Bwana alikuwa juu ya ngazi? Mbona Bwana alikuwa juu ya ngazi? Huo ni uelewa. Ngazi inayounganisha dunia na mbingu ni Kristo mwenyewe. Huyo ndiye ngazi yetu, ndiye anayeunganisha mbingu na dunia. Yeye peke yake ndiye anayeunganisha mbingu na dunia. Na sisi wote kwa damu yake tunaunganishwa. Sasa ile ngazi ambayo Yakobo aliota, aliona ngazi imeshika juu na ngazi imeshika chini. Alafu alimuona Bwana yuko kwenye ngazi. Na huyu Bwana aliye kwenye ngazi anamtangazia, nchi hii ulalayo itakuwa mali yako na kurudishia. Anamtangazia. Na sasa ngazi kwa tafsiri ya Biblia ya Yesu mwenyewe anasema ngazi ni yeye. Sasa utaniuliza, mbona Baba alikuwa kwenye ngazi? Soma Wakorinto wa pili sura ya 5 uone Yesu alipokuwa msalabani nini kilitokea. Katika lugha ya Biblia namna tunavyosamehewa, anasema katika fungu Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu namna tunavyopatanishwa na Mungu, fungu la 19 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo, akiupatanisha ulimwengu na nafsi Yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la nini? Kwa hiyo wakati wa upatanisho, Kristo alipokuwa msalabani, kwa mujibu wa andiko la Biblia, Yesu anasema muwe na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja, maana kaeni ndani yangu kama mimi navyokaa ndani ya Baba na Baba nakaa ndani yangu. Kwenye swala la msamaha wa dhambi, Yesu akiwa msalabani, Biblia inasema Baba Mungu alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa kwenye ngazi. Kwa kifupi, alikuwa kwenye nini? Ngazi, akitutangazia msamaha. Na Yesu alijua, ndio maana akiwa kwenye msalaba akasema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Kwa Yakobo anapoona yale maono yale hayaishii tu juu ya ngazi. Tafsiri yake ni kwamba Yakobo katika maono hayo alimuona Kristo ambaye siku zijazo ataangikwa msalabani na kuufia ulimwengu na kutukomboa kutoka dhambini. Na kwa sababu hiyo Yakobo akaamua kwa hiari yake mwenyewe bila kushurutishwa na mtu kuleta matoleo yake kama asante kwa ukombozi ulioufanya. Sikiliza, nataka uelewe maandiko. Yaani kile alichokiota Yakobo, ile ngazi, alikuwa ameota mpango wa ukombozi. Na kwa nini Mungu alimletea mpango wa ukombozi? Ni kwa sababu Yakobo anakimbia akiwa ametenda dhambi na anahitaji nini? Msamaha. Na Yakobo anapoota ile ndoto yenye msamaha, anajua kwamba msamaha huu niliopewa nimepewa kwa sababu kuna mmoja ambaye kabla ya misingi ya dunia kuumbwa alijitoa, ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo zaka na sadaka, matoleo sio kodi. Narudia, matoleo sio kodi, ni asante Mungu kwa kunikomboa. Sio kodi. Asante Mungu kwa msamaha wa bure. Zamani watu walileta mbuzi, kondoo, wanakwenda hekaluni, wanyama wanakuja na kondoo, mwana kondoo ili asamehewe dhambi. Anaweka mwana kondoo. Hebu aje kijana mdogo hapa mbele, Mungu akusamehe. Mungu ale kijana mdogo tu unayejua kwamba mimi ni mdogo. Njoo, mvulana mdogo aje hapa. Ukijitazama unaona mimi ndiye mwana kondoo. Tembea uje. Mungu akubariki. Huyo mwana kondoo anakuja. Jamani, mwana kondoo anakuja. Sasa mwana kondoo, zamani zile ukiwa na dhambi, wewe ndiye unayekuja na kondoo. Na ukifika na kondoo, utakutana kwenye hema ya kukutania, utakuta kuna Walawi wanaotumika hema ya kukutania. Kwenye malango ya kuingilia kulikuwa na mabirika ya wahudumu wa kike. Wengine huwa hamjui wanawake kama walikuwa wanahudumu. Nikipata nafasi nitawaonyesha walipokuwa wanahudumia. Maana wakati mwingine unakuwa na misimamo mikali kwa sababu hujui Biblia.
Wahudumu wa kike walikuwepo tangu zamani. Narudia, wahudumu wa kike walikuwepo tangu zamani. Weka na hasira zako, lakini wahudumu wa kike walikuwepo tangu zamani. Mfano wake ndio maana wana wa Heli wanahukumiwa kwa sababu walizini na wanawake waliokuwa wanahudumu kwenye hema ya ukutania. Sasa kama hujui Biblia, wewe utulie tu mpendwa, unaweza ukaruka na kitu ambacho sio chenyewe. Walikuwa wanakaa hapo na hekalu lilipojengwa walijengewa birika hapo na vioo, na Biblia inasema wakawekewa na vioo vya wanawake walikuwa wanahudumu. Mungu alikuwa anataka usafi, kwa hiyo wana vioo vya kujitazama waone kama wako safi. Wakati mwingine unakuwa hujui Biblia, unakaza nati, unachanganya masomo, unachanganya hekalu, unachanganya nini. Walikuwepo, nenda na hiyo. Sasa ukija na kondoo unapita kwanza mlangoni pale na kuja kwenye Malawi huku. Walawi hao wanajua maandiko na Torati. Wanakuuliza tu kaswali kadogo, dhambi gani? Ukishaieleza wanaangalia kama mnyama uliyemleta analingana na namna agizo la Torati lilivyo. Kama sio, basi huyo mnyama uliyemleta sie. Sasa kanuni ni kwamba ukishamleta umemleta, urudi naye. Unamwacha hapo, unaenda kuleta mwingine ambaye anastahili. Kanuni hizo. Sasa ukimleta yule mnyama kama ni mwanakondoo, kwani mwanakondoo? Kwa sababu huyu ukimleta akionekana ana kiwango anafaa, unasonga mbele kwa wahudumu ambao ni makuhani, ndio kazi yao sasa. Dhambi yako naitaja, wanaangalia, wanaona ni kweli iko sawa. Sasa kondoo, hebu inama kidogo, tazama hivi, alafu inama. Wewe ni kondoo wetu bwana. Aha. Kwa wewe mwenye mgogoro, mwenye dhambi, unaweka mikono juu ya kondoo. Niombe, tulia kwanza kidogo. Niombe anayehisi kwenye swala la zaka hayuko vizuri, yuko vibaya sana, anahitaji tu neema ya Mungu. Unahisi kwa kutafuna zaka, yawezekana unaongoza humu kanisani, njoo. Nahitaji mtu mmoja tu. Kama hujawahi kula zaka, ubaki umekaa. Lakini kama umekula zaka na unahisi kabisa kwamba kwa walaji ni miongoni mwa waliokula sana. Ehe, simama hapo. Sasa huyu ndiye ameleta mnyama wake. Sasa inama tu kidogo rafiki. Sasa njoo huku. Weka mikono yako juu ya huyo kondoo. Kuhani kazi yake, yeye anakuhoji swali kwamba umetenda dhambi gani. Kwanza anakuambia mwanangu, ndio lugha ya kikuhani. Mwanangu, umetenda dhambi gani? Kwa nini anasema mwanangu? Maana yeye ana kofia na kofia imeandikwa mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo unaanza kutaja dhambi zako. Sasa tuzungumze hili zoezi. Hili zoezi, kama uliwahi kwenda embassy kutafuta visa, huwa wakati unaeleza mambo yako ya visa, huwa kuna uficho, si ni hadharani, na ukikataliwa inajulikana. Sasa hapa wakati wa maungamo, wote walio kwenye hema ya kukutania wanajua dhambi yako. Maana unaanza kutaja kalienda kakarudi, kakaenda kakarudi, kakaenda dhambi zingine sasa hivi ni ngumu hata kuzitaja. Wale wanaochunga ng'ombe, wale wanaochunga ng'ombe huko, mazoezi mengine ya ndoa walianzia kwenye ng'ombe. Unasemaje zoezi hilo hapa? Nimeeleweka? Kwani sijaeleweka? Unaliungamaje hapo la yule ndama? Unaliungamaje? Kwa hiyo ina maana ukimaliza maungamo, kazi ya kuhani anakupa kisu. Anakupa kisu. Maana ni wewe uliyeleta kifo. Maana unapoungama dhambi zako zinahesabika, zimehama, zimekuja kwa Kondoo. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Inabidi kondoo afanye nini sasa? Afe, alipe deni lako. Yaani mauti iliyotakiwa ikupate wewe sasa impate nani? Kondoo. Kwa hiyo wewe ndio umesababisha kifo, unapewa kisu, halafu yule kondoo unamweka kwenye goti lako, unamchinja. Kuhani kazi yake ni kuchukua damu kwa kikombe, anachukua damu, alafu amemaliza business ya kuchukua damu. Wewe kasimame pale, kwa mfano kasimame hapo, alafu huyu kondoo Walawi wanambeba sasa, wanampeleka kulingana na Torati. Kama ni wa kuteketezwa wanaenda kuteketeza, kama ni wa kutolewa matumbo wanaenda, yani wanafanya hilo zoezi. Wewe unasubiri, maana kuhani amechukua damu, na damu kwa mujibu wa Agano la Kale ndio uhai. Anasema uhai wa mtu uko ndani ya damu. Kwa hiyo kile ambacho wewe ulikuwa unabidi ufe sasa kiko kwenye kikombe, na huyu kondoo amefanya kwa niaba yako. Amefanya sasa, anaenda kuteketezwa. Wewe sasa kuhani anachukua kile kikombe, anaingia kwenye hema namba 1 ya patakatifu, na akiingia anachovya, ananyunyiza kwenye pazia, huku anatamka yale maungamo uliyoyafanya, ananyunyiza. Maana yake dhambi yako imehamia wapi sasa? Hekaluni, hekaluni. Na damu inayobaki anaimwaga chini ya madhabahu iliyo kwenye chumba cha kwanza, alafu anatoka. Akitoka, maana yake wewe umefanyaje sasa? Umesamehewa. Anaenda na wewe, anaenda na wewe kwenye malango, kwenye malango. Alafu akifika kwenye malango, tazama kidogo. Akifika kwenye malango anainua mikono, anasema Bwana akubariki, Bwana akutakase, Bwana aliyekusamehe akakubariki. Anataja kila aina ya baraka, alafu wewe unakwenda nyumbani kwa amani, umesamehewa. Kwa hiyo ndio maana sasa, kwa kuwa huyu ni Yakobo aliyetenda dhambi ya kumwibia ndugu yake uzawa na kumdanganya baba yake. Jana tuliona msururu wa dhambi, anaulizwa ndio wewe ndio mwanangu Esau, ndio. Yaani dhambi baada ya dhambi. Lakini sasa Mungu amemsamehe, na Mungu anamuonyesha kwamba wewe nimekusamehe kwa taraja ya msalaba. Kwa hiyo zaka aliileta na sadaka yake anaileta kama asante Mungu kwa msamaha unaopatikana kwa taraja ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo dhambi sio kodi. Kwa wachungaji sio watoza ushuru. Ingawa sisi tumejifanya kama watoza ushuru kwa sababu kila anayesimama umelaaniwa, kura zako umelaaniwa, ndiko tunakong'ang'ana. Kwa hiyo tunaonekana kama watoza ushuru, lakini utoaji wa zaka una chimbuko kwenye msamaha na kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, mnapotoa zaka kwa mujibu wa fundisho la leo, mkaileta mahali sahihi kanisani na sadaka yenu mahali sahihi kanisani, hiyo zaka yako inakwenda kutuma watumishi sehemu mbalimbali za dunia kwenda kutangaza msamaha ambao wewe umeupata kwa Yesu Kristo kwa watu wengine ili wamwamini Yesu. Na ndio maana basi ile siku ya mwisho tutakapokuwa mbinguni tumefurahi, anasema wakati watakatifu watakapokuwa wamepokelewa katika ushirika wa mbinguni mbele za Baba, anasema kutakuwa na nafasi ya wote ambao umesababisha wokovu wao kuja kukushukuru. Watakuja tusiowafahamu. Anakuja Mchina. Sasa mimi Mchina wapi na wapi? Nganga, wapi na wapi mimi Mchina? Kwa hiyo hawa watakapokuja ni kwa sababu ya zaka yako na sadaka yako ambayo ilikwenda ikaenda mpaka nje mpaka mbali kwa ajili ya ukombozi wa watu wengine. Hiyo ndiyo zaka na sadaka. Na hiyo unapokula zaka na sadaka unakuwa umezuia kuenea kwa kazi ya Injili.
Jioni ya leo wanaosema tumeelewa, kumbe zaka na sadaka sio kodi, ni asante kwa msamaha wa Kristo msalabani. Wanaosema tumeelewa, kumbe Yakobo hakuwa Betheli kwa bahati mbaya, ndipo Bwana alipo amepachagua kuweka jina lake. Na kadri tunavyoendelea tutakuja kuona msalaba wa Kristo kwenye maeneo hayo. Na unasema katika moyo wako kwamba kwa namna hii nitaendelea kuwa mwaminifu kwa matoleo yangu. Na Mungu akubariki unaposimama kwa miguu yako miwili. Kama ulikuwa na wazo la kusema zaka ni kodi, ukoondoka. Implications za zaka zinakuwa beyond ya kodi, beyond ya matoleo ya kawaida. Zaka yako na sadaka yako tangu zamani, kama tulivyoona siku ya Jumamosi, imeasisiwa ikiwa ndani ya mpango wa ukombozi, na mtoaji mkuu namba moja ni Mungu mwenyewe. Na Yakobo anaposema anarudisha zaka, ni kumshukuru Kristo ambaye ile dhambi aliyokuwa ametenda imesamehewa. Ule msalaba, ile ngazi ambao ni Kristo mwenyewe, ndiyo ngazi yetu hata sisi leo. Na Baba yuko kwenye ngazi kutusamehe, kutupokea tena. Na tutakuza masomo yetu kuanzia hapo. Patakuwa nyumbani mwako ambapo Ibrahimu alikuwa amejenga madhabahu, ndipo Bwana alikuwa ameliweka jina lake. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo unapoendelea hatua kwa hatua kujua ukweli ambao hatimaye utakufanya kuwa mtoaji mwendelevu ambaye hasisimuki, ila anajua anachokifanya, kwa sababu huu ni mpango wa ukombozi. Baada ya matoleo ni chaini ya mpango wa ukombozi. Ndio maana nasema kila anayeikubali jina lake linaandikwa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anapoikubali, anayeitwa Abili, Biblia inaendelea kusema angali ananena. Na Kaini anapokataa mpango huu wa matoleo, hatutakuwa naye kwenye ufalme wa mbinguni. Baba, kanisa, watu wako wamesimama. Tafadhali, tafadhali tukubali kama tulivyo. Yamekuwepo makosa mengi kwenye ibada ya matoleo na hata mawazo yasiyokuwa sahihi juu ya matoleo. Sasa kwa kuwa unatufunulia kidogo kidogo, tusaidie kuimarika, tusaidie kuwa watoaji endelevu wasiorudi nyuma. Tutarudi mahali petu nyumbani jioni ya leo na usiku huu. Tunapopita mahali popote, neno hili liendelee kuzungumza katika akili zetu na tufike salama, lakini kesho tulete tena kushiriki mibaraka hii, kwa kuwa tumejitoa kikamilifu kuwa upande wako, kulichuchumilia neno mpaka tufunuliwe inavyostahili, na tuwe watoaji waaminifu, tujue tunafanya nini, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo Bwana amelileta kupitia mtumishi wake Daktari na Pastor Lucas Rugemalira Nzungu. Bwana azidi kukubariki sana Dokta. Basi nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mumehudhuria katika mikutano hii jioni ya leo, na niwatie moyo kuendelea kuhudhuria tena Katika siku ya kesho mpaka Ijumaa na mpaka Sabato kuhitimisha juma la uwakili katika mwisho huu wa mwaka. Lakini pia niwatie moyo kuendelea kuwaalika wenzetu na wageni kwa ajili ya mikutano hii, na wao waendelee kulishwa kiroho na kuendelea kujengeka na kuelewa jinsi Biblia inavyosema kuhusiana na ibada ya matoleo. Basi mara baada ya kusema hayo, ni alike kwaya kwa ajili ya wimbo baada ya ombi, wimbo wa Kutoka ambao tutaimba wote, baadaye tutatoka. Tutokapo tauandaa wanapojipanga, basi wote tusimame tupate kuomba.